TotalEnergies is proud to have launched the Startupper of the Year Challenge in 32 African countries. Local juries named 3 laureates per country: Best Business Creation Project, Best Existing Startup Under 3 Years, and Best Female Entrepreneur. TotalEnergies congratulates the winners who will receive financial support, visibility, and personalized coaching. Discover the prize-winning projects on startupper.totalenergies.com.
Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi hiki maalum ambapo kampuni ya mafuta ya TotalEnergies Marketing Tanzania Limited inakuletea utoaji wa zawadi kwa wale washindi wa lile shindano la TotalEnergies Challenge Startup of the Year, ikiwa ni kwa mwaka wa tatu mfululizo, ambako leo zawadi hizi zimetolewa katika hoteli hii ya Grand Hyatt Kilimanjaro. Kuwaletea basi kipindi hiki naitwa Pascal Mayalla. Tuwaingize hapo ndani twende tukashuhudie tukio lenyewe la utoaji tuzo.
The second award for the best female entrepreneur of the year goes to none other but Helena Silas of What's Evil Innovation. Let's put our hands together for Helena, ladies and gentlemen. Outstanding.
Mpenzi mtazamaji, mara baada ya kumalizika zoezi la utoaji wa zawadi, tulipata fursa ya kuzungumza kidogo na mgeni rasmi, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Labda kwa kuanzia, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kuna mambo makubwa umeyazungumza hapo. Lipi kubwa ambalo umelizungumza katika shughuli hii ya TotalEnergies kutoa zawadi kwa wabunifu?
Kubwa ujumbe wetu sisi kama wizara ambao tumekuja hapa kuiwakilisha serikali, moja ni kusaidia kuwa pamoja na wenzetu wa Total kwenye shughuli hii muhimu sana ambayo inalenga kuibua mawazo ya ubunifu kutoka kwa vijana wa kwetu wa Kitanzania ambao wanaibua mawazo ambayo yanaleta masuluhisho, majawabu ya changamoto mbalimbali ambazo zinaleteleza kuchagiza maendeleo kwenye sekta mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa nao pamoja kwenye matamasha au shughuli kama hizi, lakini leo kubwa tumekuja kutoa zawadi kwa vijana ambao ni watatu. Lakini kama ulivyosikia ndugu mtangazaji, kulikuwa kuna maombi au vijana zaidi ya 1000 waliotengeneza miradi yao na kuingizwa kwenye mchakato huu wa ushindani, mpaka leo wamepatikana watatu. Moja inatuonyesha kwamba ni kielelezo kwamba vijana wetu wako na utayari, wanawaza mawazo mazuri. Hao 1000 ni mfano mdogo tu, lakini pia nadhani tulichowa encourage sisi kama wizara ni kwamba wasivunjike moyo kwa kile ambacho wamekifanya. Hawa watatu naona wameona wamepata zawadi, lakini Total wenyewe wameweka utaratibu mzuri wa kuendelea kuwasaidia, kuwapa wakufunzi, walimu ili kuendeleza miradi yao, lakini pia kuwaongezea mtaji kwa kiasi cha fedha walichowapa. Sisi kama serikali, neno letu kubwa tulilosema ambalo tutaendelea kusema na tunasema kama Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, cha kwamba tuweke mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji nchini. Tunafanya kila jitihada kuhakikisha wawekezaji waliokuwepo nchini wanafanya biashara zao na uwekezaji wao katika hali ya utulivu bila kuwa na kero za kodi korofi ambazo zinafifisha utendaji wao hapa nyumbani. Lengo la kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba wanaongeza uzalishaji ambao unakidhi mahitaji yetu ya ndani, lakini pia kutoa ajira za Watanzania. Sisi serikali lengo letu kwa kuzingatia dira ile mpaka mwaka 2025 tunatakiwa kuzalisha ajira zisizopungua milioni 8. Kwa hiyo kwa kazi kama hii wanayofanya Total ni muhimu sisi kuwa nao pamoja, kwa sababu inalenga haya mawazo ya vijana wetu yanaenda kuongeza fursa za ajira za Watanzania kufikia kwenye lengo lile la ajira milioni 8. Lakini pia tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha tunaongeza tija na kuongeza mchango wa sekta ya uzalishaji kufikia 18%. Hivi tunaongea bado tuko kwenye 8%.
Changamoto kubwa ipo ya kwetu ambayo tumeibeba ya kuhakikisha tunafika huko. Hawa ni wenzetu, ni wadau wetu ambao lazima tukae nao karibu, kwa sababu kwa shughuli kama hiyo wanayofanya vijana hao wanazalisha miradi ambayo inaanzisha viwanda, wanaajiri Watanzania wenzao, na hivyo wanasaidia kwenye zile juhudi za serikali za katika kuzalisha ajira. Lakini pia utafahamu ndugu mtangazaji, vijana wengi bado wako katika sekta isiyo rasmi. Kwa kufanya hivi vijana hawa sisi kama wizara tutawasaidia kusajili miradi yao kupitia BRELA, tutapanua mawazo yao kupitia taasisi kama TIRDO, lakini vile taasisi zetu kama TEMDO ambazo zinaandaa miradi au mashine na SIDO zinaweza pia kuwasaidia vijana hawa katika kupanua shughuli zao. Jingine kubwa tulilosisitiza, serikali katika kuweka mazingira mazuri, tunafanya mapitio ya sera zetu, sera ambazo zinalenga kuweka mazingira mazuri ya wafanyabiashara wadogo na wakati, sera ambazo zinawenda katika kulenga kupanua wigo wa fursa za biashara kwenye soko la Afrika Mashariki, soko la SADC, na sasa hivi Tanzania ni moja ya nchi wanachama ya soko huru la biashara Afrika. Kwa hiyo vijana hawa wakikuza mitaji yao, biashara zao zikikua, watatuuzia Watanzania, watauza Jumuiya ya Afrika Mashariki, watauza SADC, lakini watauza Afrika nzima, na huko hawatotozwa ushuru wala kuwekewa ukomo wa kodi. Kwa hiyo kubwa sisi tuliotoa msisitizo, tutakuwa nao pamoja, tutakuwa nao bega pa bega, tutahamasisha taasisi zetu kama TBS, wakala wa vipimo au wakala wa vipimo, BRELA na taasisi kama ya uwekezaji nchini kwa maana ya TIC, kuhakikisha nao wanakuwa na madirisha maalum kwa vijana kama hawa ili wawe na urahisi wa kukuza miradi yao na hivyo kufikia zile ndoto zao za kuwa na miradi mikubwa na pengine kuwa na mabilionea wa Tanzania wa kesho.
Coming to you, Total Managing Director, tell us a little bit about Startup TotalEnergies Challenge.
So the challenge is the third edition of this very important challenge which rewards young entrepreneurs. So just to give you some figures, we had more than 2,000 applicants. Out of them, 90 were selected, and then finally 15 came to present in front of the jury their innovation, their project, their enterprise. And from there today we had 3 winners. So Startupper Challenge is rewarding the winners with 20 million Tanzanian shilling support. But it's not only about money, it's also about the coaching that will be provided and the visibility that we are providing to this challenge so that their enterprise, their project, their innovation can grow. And today we are really pleased to have actually two of our previous winners from the first and the second edition who were with us. And I mean, their project, their enterprise has been growing quite impressively. What we saw today is really a lot of enthusiasm, a lot of ideas, a lot of energies from this young generation, which comes with so many new innovation. It was really refreshing and impressive when we look at their commitment for them to come and present in front of everybody their ideas and expressing themselves.
A very small question. Why is TotalEnergies doing this to Tanzanians?
So it's part of our commitment. We are here in Tanzania, and one of our commitment is also to develop entrepreneurship. And when we started with this program some years ago, the first edition was such a success that we could only continue to do it. And definitely what we see, it's not only in Tanzania, but all over Africa, we're running this program, and it's really give opportunities to the entrepreneurs. It creates excitement. And so that's our way, to contribute.
Hawa TotalEnergies wanafanya kazi nzuri sana. Wao ni wawekezaji, wauzaji wakubwa mafuta hapa nchini, lakini wanajenga uwezo kwa Watanzania wenye vipaji kwa kuwawezesha kufanya mambo mengine hata kama hayahusiani na mafuta. Tukija kwako, meneja sheria na mahusiano wa Total, tueleze kidogo hili kubwa ambalo tumelifanya leo, nini sasa mnawaeleza Watanzania?
Asante sana. Tunachopenda kuwaelezea Watanzania ni kwamba kupitia mchakato huu wa Startup of the Year Challenge tumefahamu kwanza kwamba vijana wetu wa Kitanzania wana mawazo mazuri sana ambayo ni ya kiubunifu, lakini pia ni vijana ambao wako tayari Kujiajiri wenyewe na pia kutoa ajira kwa wenzao. Tumeona mwitikio umeendelea kuwa mkubwa tangu ile awamu ya kwanza. Kwa hiyo kama ambavyo tumekuwa tunaahidi, tutaendelea kufanya jitihada hizi za kurudisha kwenye jamii, kwa sababu hiyo ni ahadi ambayo tumeitoa kwa Watanzania ili na wenyewe waweze kuonja angalau kile kidogo ambacho tunakitoa kurudisha kwa jamii kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya Watanzania. Lakini pia tunaishukuru sana serikali chini ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo wameendelea kutupa mazingira mazuri ya uwekezaji, na leo tumeshuhudia wenyewe ahadi ambayo imetolewa na serikali kupitia mgeni wetu rasmi ambaye ni Naibu Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, ambaye amemwakilisha Mheshimiwa Waziri Dr. Ashatu Kijaji, kwamba serikali ya Tanzania inafanya jitihada mbalimbali katika kuangalia sera na kuzirekebisha ili ziweze kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji kuendelea kuwekeza Tanzania. Kwa sisi kama TotalEnergies, kwa kuwa ni wawekezaji, kwetu hiyo ni habari njema, kwa sababu tumekuwepo Tanzania kwa zaidi ya miaka 50, na hivyo tunaona kwamba uwezekano wa ile nia yetu na ndoto yetu ya kuendelea kuwepo Tanzania kwa miaka mingi zaidi hadi kwa vizazi vijavyo sasa inatekelezeka kwa sababu ya jitihada mbalimbali ambazo serikali inazifanya kwa ajili ya kuwekea wawekezaji mazingira rafiki ya kuendelea kufanya biashara. Lakini kwa vijana tunawapongeza sana wale ambao wameshinda, lakini hata wale ambao hawakushinda tunasema kwamba katika mashindano yote yale lazima apatikane mshindi, lakini wote walikuwa na mawazo mazuri na tunawatia moyo kwamba waendeleze kile ambacho wamekianza, na kwa namna hiyo kwa pamoja tunaweza kuiendeleza nchi yetu.
Napenda sana kuwashukuru TotalEnergies. Nadhani walichokifanya hiki ni zaidi ya kumnyanyua mjasiriamali, ni zaidi ya kujenga taifa lenye vijana wenye uthubutu, lakini pia ni katika kuhakikisha kwamba katika shughuli zao wanazozifanya basi wanaacha legacy nzuri.
Kwanza Total kwa hii award ambayo tumeipata inaenda kutusaidia sisi kuinstall mashine ambayo itakuwa ina uwezo wa kuzalisha tofali zaidi, kwa sababu sasa hivi hatuna uwezo wa kuzalisha tofali nyingi. Lakini pia kupitia mentorship watakayotupa itatuongezea ujuzi na pia maarifa ya kuweza kumanage biashara zetu, kwa sababu bado tunakuwa, tunahitaji kujua tunaweza kumanage vipi finances, tunaweza kumarket vipi product kuweza kuwafikia watu, tunaweza vipi kutunza kumbukumbu na rekodi za biashara zetu, hata pale tutakapokuja kupata mwekezaji hatukute tuko ready kuwa invested, kwa sababu kunakuwa kuna nyaraka nyingi ambazo zinahitajika, lakini hatujui tunaweza tukaziweka vipi. Kupitia huu mwaka mmoja wa Total utakaotuweza kutumenta, itatusaidia zaidi kuweza kukua kimaarifa na kiujuzi zaidi.
Total nawaambia asante sana kwanza, na pia naambia waendelee kuwa na moyo huo huo wa kuwasaidia vijana ambao wanabunifu hawana mitaji. Maana yake wakifanya hivi na wengi wakijitokeza wakafanya hivi, vijana wengi sana wana mawazo ya kibunifu lakini hawana mitaji ya kuweza kuwasaidia wao kuanza. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa hicho walichokifanya na kuomba waendelee zaidi na zaidi kufanya hivi miaka mingine ijayo.
Mpenzi mtazamaji, hapo nyuma unaona ni background ya wana Total wale wa idara ya mawasiliano. Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum cha utoaji wa tuzo na zile zawadi kwa washindi wa Total Challenge Startup of the Year, hii ikiwa ni mara ya tatu. Kwa niaba ya TotalEnergies Tanzania, timu yangu ya PPR naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.
Energy is reinventing itself. That is why Total is transforming and becoming TotalEnergies.